Sana Moses Mpunga.
Nadhani angeanza yeye mwenye hongera.
Hapo siheme sana, ni mpira tu.
Yeye ndo hongera.
Eh bwana, huyu ndio kawaponza wenzie. Huyu Moses Mpunga.
Kawaponzaje?
Sasa Mpunga huu wa Mbeya au wa wapi? Huyu ndio kawaponza wenzie. Sisi tuko zetu safarini. Tunasikia mtu anaongea. Bwana, tumeomba sana Mungu tucheze na Yanga wakiwa hawajaguswa. Tukashtuka.
Mkaogopa.
Timu iliyomfunga Mwarabu nyumbani kwake inaombewa dua Singida na Dodoma Jiji eti iende haijaguswa. Nilikuwa nimekaa kwenye basi na Mayele. Wallahi nakwambia hii sio story ya uongo, wallahi wa billahi.
Kwa mwenyewe.
Mayele amerudia clip yako zaidi ya mara 8.
Kumbe mlisheki.
Akaniambia huyu nani huyu? Nikamwambia bwana huyu ni afisa habari wa Dodoma Jiji. Anasema anashukuru Mungu tunaenda Singida hatujaguswa. Akaniambia baada ya dakika 90 utamtafuta umuulize aliyeguswa nani? Sasa tuulizeni hapa. Eh bwana, bwana nani kaguswa?
Hilo swali kama mwenyewe.
Kwenye mpira kuna kitu kinaitwa bahati pia.
Acha uchambuzi wewe, jibu swali, nani kaguswa?
Kwenye mpira kuna kitu kinaitwa nini? Bahati. Lakini game ilikuwa ya kwetu kabisa.
Ni kweli mlikuwa nyumbani, kwa hiyo ilikuwa ya nani game? Sisi tumetoka Dar es Salaam.
Umeshanielewa vizuri.
Subiri kwanza ndugu yangu.
Kwa hiyo mpira una matokeo matatu.
Subiri kwanza.
Lakini pia kwenye matokeo matatu unaweza kuwa umejiandaa kwenye kila kitu. Mwisho wa siku Mwenyezi Mungu naye anakuwa na kudra zake.
Mungu tena kaka.
Kwa hawa wamepata kudra za Mwenyezi Mungu, leo kaamua fungu, lile fungu liwe la Yanga.
Kudra. Fungu tena.
Next time litakuwa la kwetu. Sisi ni watu wa kushukuru. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo haya. Yeye ndo sio Yanga. Yanga hawajaamua matokeo ya leo. Mwenyezi Mungu ndiye ameamua matokeo ya leo. Kwa hiyo tunashukuru, tunawapongeza, mmepata alama tatu kutoka Dodoma, lakini kikubwa ni kwamba shehe, si uliongea?
Baada ya maelezo yako mazuri sana. Subiri basi kwanza kaka. Subiri kwa mimi nikukaribisha. Nashangaa umeanza kuchambua. Nilikupa nafasi ya kujibu swali dogo tu. Baada ya dakika 90 za leo, nani kaguswa?
Nimesema kwenye mpira kuna bahati shehe.
Jibu swali, acha uchambuzi. Nani kaguswa shekhe?
Mmebahatisha. Mmebahatisha.
Tumebahatisha kuwagusa.
Hamjatugusa, hamjatugusa.
Tumefanyaje?
Ila kudra za Mwenyezi Mungu zimewashukia.
Zimewasababisha mkaguswa, tukawagusa.
Kudra za Mwenyezi Mungu zimewashukia.
Sawa, kudra zimeshuka tukawagusa.
Hamjatugusa. Mmetufunga.
Huyu bwana kawaponza wenzie huyu. Dodoma Jiji. Kinga shtuka, Dodoma Jiji wanaomba dua wakutane na Yanga haijaguswa. Sisi tumekaa tunatafuta rekodi ya Arsenal kaka ya kucheza.
Bahati shehe, kwenye mpira pia kuna, kwenye mpira pia kuna. Lakini mlishtuka. Ndio maana ukaona, ngoja nikae na Mayele ili mpange.
Hatukushtuka. Sisi tulichokuwa tunakiandaa kwenu nyinyi angalau goli moja na mpira wa kawaida. Unajua hata maamuzi ya kuvaa hizi jezi za leo hizi. Unajua subiri kwanza. Subiri kwanza kaka.
Tumekosa zaidi ya magoli matatu. Unajua mlikuwa mnakufa 3-2 leo.
Umeona hizi jezi za leo? Umeona hizi jezi za leo bwana Moses Mpunga?
Naam.
Umeona hizi jezi za leo?
Naam.
Huwa hazitumiki mpaka tunapokuwa na shughuli maalum. Kwa hiyo wewe sasa baada ya maneno yako, baada ya mdomo wa bwana,
Aha.
Mkaenda kuzitafuta jezi nyeusi.
tukatafuta jezi made in Tunis, pira popcorn. Hizi jezi zikivaliwa tu ujue tayari ni khairil maghdubi wala dhalin shaka. Tayari watu wameisha kaka.
Na hali watu wanauliza kwa nini jezi nyeusi imekuwa ni mfululizo.
Kwa ajili ya watu wenye mdomo kama hawa. Yaani sasa hivi timu yoyote tutakuwa tunafanya interview. Mechi na Mbeya City kaka.
Bahati.
Tukisikia fyoko tuna change.
Tunarudi kwenye bahati.
Kutoka kwenye kijani na kwenye nyeusi.
Mmecheza mpira wa kawaida sana.
Ni kweli tumecheza mpira wa kawaida. Ni kweli kaka, huu mpira wa kawaida ndio maana
Kawaida sana. Tumekosa magoli matatu. Ndio maana nikasema hivi, kwenye mpira pia kuna kudra za Mwenyezi Mungu. Inawezekana kuna kitu kingetokea, watu inawezekana wangepoteza ajira upande wenu. Mungu akasema watu hawa lazima wapate riziki, wana familia, watu wanawategemea na nini. Hebu Mungu atuwapatie hizi alama tatu ili waende. Kwa hiyo mmepata kudra za Mwenyezi Mungu. Ila wakati mwingine itakuwa zamu yetu inshallah, naamini hilo.
Kupata kudra.
Asanteni jamani.
Njoo njoo bwana, njoo bwana.
Moses, usikimbie bwana.
Mbona unakimbia?
Njoo bwana. Ali amekimbia.
Sisi hatuliyajua. Mimi nikaa najisemea huyu anafikiri siku haitafika. Yaani hii siku ya Yanga kutana na Dodoma Jiji anajua haitafika. Sasa msiende kuwachanganya Watanzania.
Kosema.
Aliposema kwamba tunaomba Mungu tucheze na Yanga wakiwa hawajaguswa, na mshukuru Mwenyezi Mungu Yanga wamekuja kwetu wakiwa hawajaguswa.
Walimuomba sana Mungu.
Uunganishe na haya zake za leo. Maana leo ameanza kuwa mhubiri hapa kama ulimfuatilia. Kudra za Mwenyezi Mungu, sijui mchezo mkwaje, sijui mchezo mkwaje, uunganishe hii. Na hii iwe fundisho kwa maafisa habari wote. Ukicheza na Yanga subiri kwa dakika 90 ziishe. Sio dakika 90 bado unaanza tantalila. Hii timu imeshindikana. Hii timu imeshindikana.
Yanga.
Hii timu haifungiki. Hii timu tuliomba tupate combine ya timu zote 15 tucheze nazo ili tufupishe muda wa kwenda kwenye ubingwa. Tuliomba hilo jambo, bodi ya ligi mpaka sasa hajatujibu. Sasa tukamsikia huyu bwana ambaye yeye yupo sakaratul mauti huku chini huku, roho mkononi huku Dodoma Jiji huku roho mkononi, naye ameanza kwenda kwenye vyombo vya habari, ameanza kutamba. Nikasema he, huyu Sasa huyu ndo kawaponza wenzake huyu. Ndio Mayele alikuwa na mpango wa hat-trick leo nyingine. Bahati mbaya Mungu amwashikia wamepata mbili.
Mawili.
Lakini zilikuwa tatu aliandaa kwa hawa.
ALLY Kamwe, tuambie mechi 11 alama 29. Hii inamaanisha nini kwenu na inaleta ishara gani kwa Yanga?
Hii inamaanisha kwamba tulipoishia ndipo tulipoanzia. Hii Young Africans vile ambavyo ilimaliza msimu tukaenda kuboresha kikosi chetu na sasa tumekuja kuendelea na moto ule ule. Ukifuatilia vizuri vizuri kama mtu wa mpira, sisi ni wabaya mno tukiwa ugenini. Wabaya mno. Yaani wabaya mno tukiwa away. Ni wabaya mno. Kwa sasa wakati wenzetu wanapiga ramli jinsi ya kupata pointi za ugenini, sisi huwa tunazichuma taratibu. Taratibu tunatia kwenye kapu. Msimu huu tunatishwa kidogo na spidi ya Azam. Unajua Azam ndo timu ya kwanza. Nyie waandishi mwandiki, ndo timu ya kwanza kwenye historia ya mpira wa nchi hii ilipata penalti tatu mfululizo. Hamjaandika hili, hamjalisema.
Halafu ikaaje?
Penalti tatu mfululizo. Kwa hiyo hii spidi ya Azam hii kidogo tulikuwa tunamanga tuchukue ubingwa kabla ya mizunguko mitano. Ila Azam kidogo kama hawatisha, kama wataendelea kupata hizi penalti mfululizo hizi, naweza kutusogeza mpaka bado mizunguko miwili. Ile timu hiyo ni tishio.
Azam tishio.
Azam ni tishio bwana. Azam wanaweza kupata penalti tatu mfululizo. Wewe uogopi?
Bwana ALLY Kamwe bwana, hebu acha bwana mambo yako.
Uogopi? Azam ndo mpinzani wetu msimu huu, wewe uogopi? Ndugu yangu, penalti tatu mfululizo.
Mbona unaangania sana penalty Ali? Unatoka njia panda ujue.
Njia pando umekaa wewe, nimekwambia Azam ndio timu tishio kwa Yanga msimu huu, ndio timu tunayoihofia. Kwa sababu ina uwezo wa kupata hata mechi 10 mfululizo akapata penalti. Timu hatari ile. Kwa hiyo Azam wanatupa kidogo kitu cha kufikiria. Ila tuna mpango wa kuchukua ubingwa mapema sana, mapema mno kwa kasi hii ambayo tuko nayo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kadri siku inavyozidi kwenda mbele, wachezaji wanazidi kuimarika, spidi inazidi kukomaa na inshallah huu ubingwa tutachukua mapema sana. Ila Azam, Azam bwana.
Kwa nini Ali unajipa matumaini kabisa kwamba ubingwa mnauchukua mapema sana, kati na wengine pia wanaendelea kuwafukuzia kuhakikisha kwamba hata wao pia wanaweza kutoa ubingwa?
Ukiona timu nyingine inaongoza ligi, ujue Yanga haijacheza. Yaani Yanga ikicheza ujue tayari pale kwenye msimamo kuna tembo anashuka, Yanga anakaa mahala pake. Kwa hiyo ukisema tunakimbizwa wakati sisi tukiwa hatujacheza tunaweza wanaongoza ligi, unanishangaza jeni bwana.
Hapana, sio kushangaza, yani kwamba wewe kuna siku tulizungumza naye mechi iliyopita ile, ukasema mpaka sasa hivi Yanga tunaona kabisa ubingwa ni wa kwetu, lakini nafasi ya pili na ya tatu hapo ndo kuna watu wanaigombania.
Kweli kweli vita ambayo iko nafasi ya pili msimu haijawahi kutokea. Vita ya nafasi ya pili msimu ni kali mno. Kwa hiyo hiyo ndio ambayo sisi watu wa mpira tunaitolea macho. Unaona tunapishana pishana pale. Lakini kwa nafasi ya kwanza ukiona Yanga amecheza. Sasa hivi viporo bado viwili. Sio viwili, sio kimoja. Bado kimoja eh?
Kimoja.
Viwili eh? Viporo viko vingi mpaka tunaanza sasa na viporo viwili tunaongoza ligi. Tukivimaliza hivyo sasa na tukimbiza.
Hatimaye unbeaten ya 48 imepatikana hapa katika dimba la CCM Liti.
Tunakwenda Dar es Salaam dhidi ya Mbeya City. Tunakwenda kupambania rekodi iliyowekwa na Arsenal kwenye ligi kuu ya England msimu 2003-2004, The Invisible Arsenal, ambayo ilipewa taji la maalum la dhahabu na FA kwa lengo la kuwapa heshima ya kucheza michezo 49 ya ligi pasina kupoteza. Sisi Young Africans tumebakiza mchezo huu tuifikie rekodi ya Arsenal. Kwa hiyo mechi ya Mbeya City tutafanya mabadiliko kidogo. Sisi tulikuwa tunasimama tunasherehekea kila baada ya dakika. Leo tunasema dakika 47 hapa. Kule Mbeya, umesikia JSM hapa.
Na GSM ikaimbwa. Umesikia?
Kule Dar es Salaam dhidi ya Mbeya City hatutasimama dakika ya 48.
Itakuwaje?
Tutasubiri mechi iishe. Mechi ikiisha sasa utaona tutakachokifanya. Tutakuwa na bonge la party pale. Kama timu ilicheza michezo 49 ikapewa kombe la dhahabu. Hebu imagine michezo 49 inaheshimika mpaka leo. Arsenal mpaka leo, yani Arsenal kuamsha mpaka leo, kitu gani mnajivunia? Ni kucheza ile invisible kuchukua ubingwa na wakaweza kwenda michezo 49 bila kufungwa. Na mpaka leo mashabiki wa Arsenal wote ndio kumbukumbu yao ndio hiyo. Na wana haki ya kujivunia kwa sababu hakuna timu imewahi kufikia. United kwenye utawala wake hajawahi kucheza michezo hiyo. City wana Pep Guardiola saizi wana KDB, hao wote hawajawahi kufikia hiyo michezo. Mourinho akiwa na Chelsea 2005 pale. Chelsea dume kwelikweli hajawahi kufikia hiyo rekodi ya Arsenal ya kucheza michezo 49 bila kufungwa. Kwa sisi huku Tanzania tunataka wenzetu wa pale London wapate ujumbe kwamba Tanzania kuna timu imefikisha michezo 49 kama nyie, haijafungwa. Yaani Arsenal wapate ujumbe kwamba kuna timu Tanzania Imefikisha michezo 49 haijafungwa.